Sasa wewe ndio unafanya kazi hospitali. Haya, changamoto. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa mpaka leo?
Ni wiki ya tatu.
Wiki ya tatu.
Ndio.
Hizi wiki tatu unaweza ukazizungumziaje kutokana na mazingira na afya yako jinsi ilivyo na mtazamo wako kwa wiki tatu, ukianza kuhesabu siku ya kwanza mpaka leo na matumizi yako ya dawa yakoje?
Kwa kweli wiki tatu hizi naona mafanikio mengi sana, maana
Mm, mm,
zile changamoto ambazo nilizokuwa nazipata kipindi natumia dawa, sasa hivi kwa kweli sizioni, hazipo.
mm. Changamoto ya kwanza ilikuwa nini?
Yaani nilikuwa naumwaga mgongo sana, kiuno kilikuwa kinaniuma sana. Sasa hivi hiyo haipo.
Mgongo, kiuno.
Sasa hivi hiyo haipo.
Mm, mm,
Alafu pia nilikuwa mzito, nilikuwa mzito sana. Sasa hivi nimekuwa mwepesi. Nilikuwa siwezi kuinama hivi chini.
mm.
Nikiinama tumbo linauma hapa, yani limewamba, limejaa gesi. Kwa siwezi.
Yes.
Yaani ile kuinama chini lazima nitanue miguu kidogo ndo niiname chini. Lakini sasa hivi nainama, nainama. Yaani kudeki kudeki siwezi kadeki na dekia chini. Kwa siwezi.
Mm,
Ila sasa hivi niko vizuri. Changamoto hizo ndo nazipata.
mm. Changamoto. Fani yako hasa ni nini?
Mimi ni nesi.
Nesi. Na pale kwenye kituo chenu cha kazi CD4 mnapima shilingi ngapi? Au sababu haiko kitengo chako?
Sijawahi kuuliza kwa kweli.
Hujawahi kuuliza?
Yaani nakwambia hivi, tangia nilipopima
Mm, mm,
nikakuta nina maambukizi.
mm.
Yaani sitaki hata nisikie mtu anataja neno ukimwi.
Ukisikia mtu anataja neno ukimwi, presha yake inakuwa
Yaani nakuwa nini, nakosa raha kabisa, yaani sitaki kusikia.
mm.
Yaani kweli.
Kwa nini?
Sielewi tu, yaani nakosa raha, yaani nakosa raha kabisa.
Na kwa mtazamo wako limepatikana ndani ya ndoa au nje ya ndoa?
Imepatikana ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa. Ni wewe au ni yeye? Anaweza akawa ni mwasisi wa jambo hili. Ukitizama
Ni yeye.
ni yeye. Mimi sijaona mwanamke anasema ni yeye. Nataka kuona wewe ndo wa kwanza kusema ni wewe ndo changamoto.
Nasema ni yeye kwa sababu, siwezi kusema ni yeye au ni mimi kwa sababu,
Mm. Mm. Kwa nini umeanza kusema ni yeye?
nimesema ni yeye kwa sababu ya tabia alizokuwa nazo.
Mm.
Pombe sana, alafu jirani kulikuwa kuna grocery.
Mm. Mm.
Kwanza nishamkuta na simu, anaongea sana na wanawake.
Mm.
Jirani kulikuwa kuna grocery moja hivi ilikuwa pale, akawa ametoa mdada mmoja kwenye grocery nyingine akamleta pale, kumbe alikuwa anatembea naye.
Mm. Mm.
Alafu pia nikaja nikasikia kwamba yule dada mwenye grocery alikuwa na mume wake pia akafariki. Ndicho kilichonifanya nikaja nikapima.
Mm.
Kikanifanya nikapima.
Mm.
Nilipopima nikakuta na maambukizi.
Mm. Mm.
Sikumwambia.
Mm.
Sikumwambia maana hata aliniambia ukimwambia anaweza akajiua, anaweza kufanyaje, huwezi kumwambia. Cha kufanya tu ni kwamba yani siku akienda hospitali nijaribu kumbembeleza nini, kwa sababu nimeishi naye muda mrefu bila kupata mtoto.
Mm. Mm.
Nimeishi naye miaka Miaka 9 bila kubeba ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo mtu akawa ananiambia jaribu kumbembeleza mwende hospitali mkafanye vipimo nini hivyo.
Mm.
Nikawa kila nikimwambia twende hospitali haendi, kila nikimwambia twende hospitali haendi.
Mm. Hataki.
Nikaja nikaondoka kwake, nikaachana naye, nikatoka.
Mm. Mm.
Nilipotoka nikakaa, akaja akanibembeleza sana, rudi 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 rudi, nikarudi.
Mm.
Nimerudi, lakini vituko vikawa ni vile vile alivyokuwa anavifanya mwanzo.
Mm.
Alikuwa anaendaga Morogoro, Ifakara huko ndani, huko sehemu ambapo sijai kwenda dokta hata siku moja, sehemu inaitwa Ihenga, sijui Ihenga sijui.
Mm.
Nikaja nikapeleleza, mama yake wana kikundi chao walinuaga mashamba kule, walinunua eka 200.
Mm.
Kwa hiyo akawa anaenda kule, anasema anaenda kulima mpunga, anasimamia mashamba ya mpunga.
Mm.
Akawa yuko kule. Sasa akienda kule anakaa muda mrefu sana.
Mm.
Mimi namuuliza, wewe unakaa muda mrefu huko huko, mimi niko huko peke yangu inakuwaje?
Mm.
Akawa ananiambia mimi nije huko, akawa hataki. Akawa hataki niende huko.
Mm.
Niambia mimi huko niko kwa ndugu, unaniambia uje, utakuja wapi? Utakuja kukaa wapi? Kama nakuja kuondoka kuja kwa ndugu.
Mm.
Nikanyamaza. Kwanza huko kazini utatokaje? Alafu huko ni mbali sana. Kutoka huko asubuhi, mimi natoka huko asubuhi na gari saa 10 nafika huko sijui saa 4 usiku, saa 8.
Lakini parefu.
Nilienda baada ya kukataa, nilienda sikiliza story, akakataa.
Mm, parefu lakini. Mm.
Alipokataa, lakini kwa kuna vituko vya ajabu ajabu, nikimpigia simu mara apokee vizuri, mara asipokee vizuri, nikasema huyu lazima atakuwa na mwanamke huko anaishi.
Mm.
Mke wa shemeji yangu akaniambia huyu lazima atakuwa na mwanamke, sasa kilichopo inabidi tumfuatilie.
Mm. Mm.
Siku moja nikaja nikachukua simu yake, kuna mwanamke mmoja hivi alikuwa anachat naye ana mtoto, nikasema ina maana huyu ana mtoto au?
Mm. Mm.
Nikachukua namba yule binti nikampigia simu, nikajifanya kwamba mimi sio kabisa kwenye simu nyingine. Hakunielekeza vizuri, akanidanganya, akaniambia yuko Arusha. Baadaye nimekaa tu, Mungu alivyo, akaja akanipigia binti mmoja anajitaa kwa sasa. Huyu ni mume wako sio ni nini? Nikamwambia ah, hamna shida dada. Hamna shida dada. Nikamwambia hebu nipe nani.
Mwanamke jasiri kweli, unachukua mume wa mtu alafu unampigia simu mkewe.
Nikamwambia hebu nipe nani ramani huko nije, kama kweli ni mume wako dada, hamna shida, utajiona kwa sababu huna makosa. Nikawa naongea naye nabembeleza nini.
Mm.
Sasa kanipa ramani ya kwenda kule. Nikatoka asubuhi, nilikuwa naishi kwa mama mkwe, tunaishi kwa mama mkwe.
Mm. Hebu tizama hichi kipimo kwanza, tizama hichi kipimo.
Siku moja be Yesu, dokta, ni kweli?
Wewe umesomea udaktari, mi na wewe tuko sehemu moja, damu umeweka wewe. Mi kazi yangu natizama na kusikiliza stori zako, afu nauliza daktari ni kweli?
Mungu nakushukuru.
Nipe hela sasa. Asante Yesu, wakati unipe hela.
Dokta, maombi tunayokuombea, maombi tunayokuombea dokta, sijui nikwambie nini, sielewi nikwambie nini kwa tunavyokuombea.
Eh, kweli.
Yaani Mungu akulinde, akulinde, akupe malaika wake usiku na mchana, masaa yote.
Mm, mm, mm,
Dokta, nahisi ni Mungu kakuleta,
mm, mm.
Mungu ndo kakuleta.
Lakini si nipe na hela jamani, itakuwa ni Mungu tu anipe malaika, nipe malaika bila hela jamani, inawezekana kweli?
Ela haifikii Mungu,
Nitaishi kweli, hela imfikii Mungu.
haifikii Mungu, haifikii kabisa. Unaweza ukawa na hela na amani usiwe nayo.
Mm. Eh, kabisa nadhani
Unaweza ukawa na hela siku mbili tatu na uhai wako ukawa haupo.
ukawa haupo eh.
Yaani Mungu peke yake ndio uwezo wako.
Du, umejipanga kweli.
Dokta, nimekuja hapa, hela nilikopa ya kununua dawa, sijailipa mpaka leo.
Mungu wangu
Nilikopa hela, nikampigia simu mtu wa dukani, nikamwambia naomba niwekee hela kwenye M-Pesa, nitakupa.
tu.
Wakati sijui naaminika akanitumia, wakati sijui napata wapi hela. Nimeenda kuchukua msingi kangu kaduka, na kwa ile duka nilifungua mimi, huyu mwanamume akaniambia nimefunguliwa na mtu. Nimefunguliwa na mtu. Nimeenda kuchukua pale msingi, duka lenyewe lishadorota, yani halina hapa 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 hapa, lakini nasema Mungu huyu atasimama. Itakaa sawa. Basi tuendelee na hiyo story sasa. Nikwambie huko Morogoro ambapo unatangaza dawa zako huko kule, nikikusikia Morogoro na kuchukia. Nakuchukia, sijui nikwambieje. Sasa nilipopewa ramani ya kule, yule dada alivyoniambia ramani ya kule, nikatoka asubuhi nikamwaga mama mkwe, nikamwambia mama mkwe nasafiri naenda Arusha. Kuna rafiki yangu amefiwa. Nikavaa baibui, nikavaa ninja, nikaenda naenda msibani. Mama anasafiri anaenda Kahama, na mimi nikawa niko naye. Yeye anaenda Kahama, mimi naenda Arusha. Kumbe siendi Arusha, naenda Ifakara kufuata mtoto wake. Panda gari unani pale Ubungo pale Mbezi, magari ya Luis mpaka Ifakara. Sijui nakwenda, sijai kwenda tangia nizaliwe. Nikafika Ifakara pale, nikashuka, nikauliza jamani, magari yanayoenda Ihenga ni wapi? Wakanielekeza kuna kituo. Nikaenda nikapanda magari yale, nikaenda mpaka kituo kile dada alichoniambia yule. Nikashuka ndi, kimeshuka pale kuna baa aliniambia na kigorofa, nikaiona ile baa. Nikaenda nikachukua chumba pale, nikalipia kabisa, nimevaa ninja yangu, nikakaa pale tena naogopa kile kijiji hakina hata umeme. Nikasema kwa mzee akanidhuru, akasema yeye ninja huwa Nyamwezi. Najifungua fungua, najifunua funua, nikakaa pale nikanywa Grand Malta, lakini huku najificha, nikasema akiniona huyu atakimbia, atajihami. Nikakaa pale nikanywa Grand Malta, kisha nikatoka nikaenda kwenye M-Pesa nikawa naweka salio, network hamna, nachukua hela. Nilitoka pale nikaona gari yake. Mwendo wa gari yake naijua. Kuja kuangalia ni yeye. Nikaacha ile hela, nikamwambia ile hela, naomba ile hela kwanza, basi basi basi. Nakuja baadaye. Nikachukua bodaboda, nikamwambia bodaboda, naomba tufuatilie ile gari Hilux. Double cabin. Naomba tufuatilie hiyo gari. Kaka usiogope, mimi ni mtu mzuri tu, yule ni mume wangu, nataka nimfuatilie. Umeona picha hii hapa? Hii picha hapa ni mume wangu, tumefunga ndoa kabisa, nataka nimfuatilie, lakini kaa kimya, usiongee chochote. Ukiongea utakuwa umenivujisha, nitakuwa sipati ninachokifuatilia, nitakulipa. Yule kaka akaniambia yes. Sawa dada, lakini kaka mbona namjua? Si amekaa hapa baa sana. Si ana demu mmoja anaishi hapo. Nikamwambia namjua. Namjua, nikamwambia namjua, lakini nataka tu nijue anaishi naye wapi na wapi. Dada hutaleta madhara. Nikamwambia sitaki madhara yoyote. Nataka niende tu nijue anachokifanya ni nini basi. Akaniambia sawa. Ikafika mbele akageuza ile gari akarudi. Alivyorudi mimi nikaenda sasa kwenye ile guest nilikuwa nimechukua chumba, nikamwambia ukishapata nyumba anayokaa nipigie simu nakuja. Na mimi niko chumba namba fulani. Nikamwambia sawa dada, hamna shida. Nikaenda nika relax. Baada ya muda kidogo akanipigia simu, sasa njoo nishajua nyumba anayokaa. Nikamwambia poa, nikatoka. Nikampita amekaa kama hivi, nikapita nje yangu nipita, hakujua ni nani. Nikapita. Nikaenda kwa yule bodaboda, akaenda kanionyesha nyumba. Bahati nzuri kwa ni maeneo yale yale. Nikamwambia umeona nyumba ile pale? Akaniambia pale kuna giza, kuna mvua inanyesha, kuna ngurumo za radi, kuna baridi hatari. Nyumba ile pale ananionyesha. Nikamwambia ah, haya hamna shida. Tukakaa kidogo, nikamwambia sasa tukae hapa kaka, ilikuwa mida ya saa 2, tukae hapa tuangalie anakuja saa ngapi. Usiondoke ukaniacha hapa, naogopa. Usijali, mimi nitakulipa hela yako yote ya siku ya leo kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi utoke. Sawa dada. Kakaa pale ananipa stori zake. Yeye anajiita bosi kule, ana wanawake, yeye ndio yeye, akikaa pale baa yeye ndo anavimba, ana gari, ana nini hivyo. Huyo dada alomchukua alikuwa ni barmaid wa pale, amchukua akamwambia nenda kachukua na mtoto wako kijijini tuje tuishi. Nenda kamchukua mtoto wako akaja akaishi pale, akawa amekuja da amechukua godoro, amechukua sufuria, amechukua nguo zake zote kwenye kabati. Nikamuuliza mbona umechukua nguo umeondoka nazo? Akaniambia sasa mimi huku nakaa muda mrefu nisichukue nguo nitavaa nini? Kaona sawa. Na nilikuwa nampenda. Nikamwambia sawa. Basi kaka ananipa story. Kidogo kweli nyatu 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 nyatu, akawa anakuja gari kaiacha pale baa, imelala kakake alikuwa inalalaga hapo hapo karibia na nyumba, akaiacha siku hiyo. Akawa anakuja kwa mguu ananyata. Akaniambia pale, nikamwambia sasa hapa pazuri. Wewe nisubiri hapa hapa, mimi naenda kwenye tukio. Dada usije ukafanya fujo. Nikamwambia sina haja ya kufanya fujo yoyote, nataka nione tu anachokifanya nini. Akaniambia sawa. Ananyata na mimi niko nyuma yake nanyata, chi, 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 chi.
Duka moja na mimi alikuwa hajui nani anayekuja nyumba, anajua ni mtu tu.
Mm.
Akafika akaingia, akafungua mlango akaingia ndani. Alipoingia ndani barazani kulikuwa na wapangaji wengine walikuwa wamekaa nje wanapiga stori. Walikuwa pana kagiza giza hivi wameweka taa yao wanapiga stori. Akasema hao ukiniona usije ukanipigia kelele za mwizi na hivi nilivyovaa.
Mm.
Akajaribu kugeuka nyuma akamwambia nakuja jamani, kama vile naongea na mtu yuko nyuma.
Mm.
Nakuja nakuja sasa hivi. Yeye kashaingia ndani. Ameingia ndani kama hivi mlango umefunguka kama hivyo. Alipoingia ndani akasema nikiingia naye ndani anaweza akaniambia hapa ni kwa shemeji yangu.
Mm.
Sitompata. Akasema yeye nisubiri kwanza, lazima akifika kuna kitu atakifanya. Ndio niingie.
Mm.
Alipoingia ndani pale akawa anaongea na kitoto, yule dada na kitoto kidogo cha miaka 3 akawa anaongea nacho pale.
Mm.
Yeye akawa anaongea nacho. Mtoto sio nini nini, anasema ni yule dada. Akavua shati, akatundika mlango. Namuona, si unaona mlango ulivyo kama hivi.
Mm.
Akavua shati, akatundika, akamwambia hapo ndipo ninapopataka. Kwa shemeji yako unaweza kuvua shati? Huwezi.
Mm.
Alipovua shati alipotundika mlangoni tu, ti, mimi niko ndani pa, nimesimama mbele yake pa, nikafanya ti, nikamwambia hapa ni wapi?
Mm.
Hapa ndo kwa shemeji zako? Huyu ndo shemeji yako? Nikamwambia ulichokuja kukifanya huku ndo hiki?
Mm.
Nikamwambia naomba uniambie huyu ni nani?
Mm.
Hapana, Mama kaa. Nikamwambia unanikaribisha leo nikae? Siku zote mbona kunikaribisha? Kila siku nakwambia nakuja nakuja, mbona kuniambia njoo?
Mm.
Nikamwambia siwezi kukaa. Nikamwambia leo nataka uniambie. Nikamwonyesha yule dada picha yangu ya harusi, nikamwambia huyu ni nani? Muulize ni nani? Nikamwambia nitakubabua sasa hivi niambie huyu ni nani. Nikamwambia ila huna makosa, mwenye makosa ni huyu mwanamume. Alikuaminisha nini? Alikuambiaje? Niambie tu ili niachane na wewe kwamba nimekufa au vipi? Muulize, nikamwambia naomba uniambie. Aliniambia mmeachana. Nikamwambia haya. Sasa leo baba ndo tunaachana mimi na wewe. Kwa sijaachana naye, ndo alitoka kwangu, ndo anakuja hapa na ni mume wangu. Sasa leo ndo tunaachana hapa mbele ya mimi na wewe.
Mm.
Ndo sasa nikawa nimeondoka.
Lakini nikisema huyu ni mkorofi nitakuwa nimekosea.
Naweza nikawa mkorofi kumfuatilia labda, lakini nilimfuatilia kwa sababu nampenda.
Eh.
Yes.
Katika safari ya maisha yako, swali langu dogo tu, ni kitu gani ulikuwa unaona hichi kwako ni mapungufu? Yaani ulijikagua ukaona hapa mimi nakosea. Kama wewe ukikaa hivi labda ofisini kwako au dukani kwako au kwenye shughuli zako za kutafuta riziki, ukikaa ukitizama historia yako na ukijikagua wajibu wako, wapi uliona unakosea?
Kwa kweli siwezi kujua.
Ah, basi korofi.
Siwezi kujua, ila mtu unajua mtu anaweza kukujua, eh?
Unajua inawezekana ukashindwa kujitambua ukawa ni moja ya sababu ya yeye kwenda nje.
Mtu anaweza kukujua usijue.
Kuna mwanamke unaweza kumwambia kitu akashindwa kurespond kwa haraka.
Sasa nikwambie kitu. Hivi
Ulisema utakuwa balozi mzuri. Nimepeleka kipimo mpaka dakika 18. Negative safi. Kila la heri.